Naam, ni matumaini yangu kuwa umzima buheri wa afya mtazamaji wa EATV popote pale ulipo. Karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Jeshi la polisi nchini Tanzania linakabiliwa na uhaba wa magari kwa ajili ya kukabiliana na vitendo vya uhalifu nchini, hali ambayo inadhoofisha jitihada za kudhibiti uhalifu. Kauli hiyo imetolewa leo na mkuu wa jeshi la polisi nchini Tanzania IGP Ernest Mangu baada ya kupokea msaada wa magari 20, pikipiki 14 na tochi kwa ajili ya kuongozea magari zilizotolewa na serikali ya Saudi Arabia, ambavyo kwa pamoja vitu vyote vina thamani ya shilingi bilioni 1.6. IGP Mangu ameeleza kuwa zaidi ya vituo vya polisi 400 nchini Tanzania havina gari hata moja, hali inayofanya jukumu la kupambana na uhalifu kuwa ngumu.
Bado tuna shida kubwa ipo, hata ya magari yenyewe haya 20 hayatoshi, kwa sababu tuna zaidi ya vituo vya polisi 400 nchini na hakuna kituo hata kimoja chenye gari kwa ajili ya matukio. Sana sana tunayo magari kwenye wilaya peke yake na kila wilaya ina gari moja. Sasa hebu imagine kuwa na gari moja katika wilaya na huduma nyingi zinazohitajika, kulivyo na changamoto nyingi. Kwa hiyo bado tunahitaji msaada mkubwa sana ili tuweze angalau kusaidia au kutoa huduma kwa kiwango ambacho kitakubalika kwa wananchi.
Tuendelee na Kurasa. Zaidi ya kaya 100 katika mtaa wa Mwenge Nzasa wilayani Kinondoni jijini Dar es Salaam zimedai kuanza kuathirika na kuugua magonjwa ya mlipuko kutokana na maji ya chooni yaliyotiririka katika mtaa huo kutoka katika chemba na kudumu kwa zaidi ya miezi 6 sasa. Wakiongea na Kurasa, wakazi wa mtaa huo wameelezea kuendelea kukumbwa na hofu ya kutokea kwa athari zaidi endapo hali hiyo haitapatiwa suluhisho la kudumu mapema.
Na imebaki mlipuko, wengine wanahalisha, na kama mnavyoona ndugu mtangazaji, maduka hapa yako mengi ya chakula, kama chakula namna hii kiko wazi, ukienda maduka mengine yako wazi kule, na athari ya mfumuko wa hii takataka unaenda hapo. Kwa hiyo mlipuko huko mkubwa sana, na tumelalamika mpaka kwa mkurugenzi, lakini hakuna kinachotendeka. Kwa maeneo ya kwangu hapa ziko kaya 150 zinaathirika na maji haya pamoja na shule.
Pale maji yanatoka mpaka leo. Wanakuja hapa juzi, wamekuja hapa wamejaribu kuzibua, wameingiza pipe, hawakufanikiwa, wakaondoka. Ndio hivi tunaishi hali hii tu. Lakini na uongozi wa hapa hauridhishi, hawahangaiki. Watu wanaleta mpaka zile nani, wanapika chipsi wale, yale mayai wanaleta, wanakuja kumwagia pale, harufu nzima. Magari yakipita maji hapa yananuka.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Baraza la Uhifadhi na Usimamizi wa Mazingira nchini Tanzania NEMC limetakiwa kufanya kazi zake kwa mujibu wa sheria na taratibu za nchi ili kuepukana na athari kubwa za kimazingira, hasa zile zinazosababisha mabadiliko ya tabia ambayo yameanza kusababisha athari kubwa nchini. Wito huo umetolewa leo jijini Dar es Salaam na Waziri wa Mazingira nchini Tanzania Mhandisi Bilinith Mahenge pamoja na naibu wake Mheshimiwa Ummy Mwalimu wakati wa ziara yao ya kutembelea NEMC na kusikiliza changamoto mbalimbali pamoja na hali ya uhifadhi wa mazingira nchini Tanzania.
Mmefanya kazi nzuri katika kuwafikia wananchi, lakini tungependa kuona mnaongeza ari na hamasa ya wananchi katika kulinda wenyewe mazingira yao, lakini pia katika kusimamia utekelezaji wa sheria yetu. Mimi naamini na mkurugenzi umelisema vizuri, kama kweli kila Mtanzania atakuwa ni mlinzi wa mazingira yake na mazingira ya jirani mwenzie, matatizo madogo madogo haya mengi tutaweza kuyatatua. Kwa hiyo mkurugenzi, mimi kwa kweli hapo ndo nitakubana. Waziri atadili sana na yale makubwa.
Nchi zinazoendelea ziko nyuma katika sayansi na teknolojia. Tunatumia teknolojia ya wenzetu, hatuna wataalamu waliobobea sana. Kwa hiyo hata tukitaka tukipata madini yetu tunataka kuchimba, tunatumia wataalamu wa nje. Kwa vyovyote vile hatuwezi kusimamia rasilimali ile vizuri kwa sababu hatuna wataalamu wetu, hatuna mitambo yetu. Kwa hiyo ni lazima tuwekeze kwenye sayansi na teknolojia.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Alafu tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ambayo ni kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Noah Laltaika na kutakia Valentine njema.